Naam, leo katika Macha TV tutamtazama mashine mpya ya magoli pale kwa wananchi Yanga, Buba Jammeh. Huyu ni mchezaji mpya ambaye ameingia kwenye dirisha dogo, lakini mchezo wake wa kwanza tu anaonyesha kwamba ameleta kitu cha tofauti. Magoli yake mawili maridadi dhidi ya Cosmopolitan na anajiweka katika daraja la wachezaji wakubwa ambao wameingia kwenye dirisha dogo. Ni mshambuliaji ingizo jipya kwenye kikosi cha Yanga. Lakini kabla sijaanza kukupitisha kiufundi aina ya magoli ambayo ameyafunga hapo jana, tuone kitu gani cha ziada ambacho anacho Buba. Nikukumbushe tu kusubscribe Macha TV ili kuweza kupata uchambuzi na taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Hapa tunakuletea tathmini, lakini pia tutakuletea uchambuzi. Buba ni turejee sasa kwenye tathmini yake, kile ambacho amekifanya kwenye dakika alizocheza kwenye mchezo wa kombe la FA. Mimi sikuangalia sana aina ya timu ambayo anacheza nayo. Kitu kikubwa ambacho nimekiangalia ni mikimbio, nafasi, anakaa kwenye nafasi gani, lakini pia umaliziaji wake, namna ambavyo anamalizia. Tutakwenda kuangalia goli la kwanza ambalo alilifunga, alafu kisha tutaangalia pia goli la pili ambalo alilifunga, utofauti wa goli moja moja kiufundi, lakini pia tutaangalia kitu gani cha ziada ambacho aliwazidi mabeki wa timu nyingine. Njoo nikupitishe, nitakuonyesha video kwa tathmini taratibu tuweze kuelewa. Naam, hili ni goli la kwanza ambalo Buba alilifunga. Yanga ilikuwa na mpira katikati, ukaenda kwa Mudathir Yahya akapiga cross, kisha Buba anakwenda kufunga. Sasa tutazame kwanza wakati Yanga wanakuwa na mpira unatoka katikati, unaweza ukamwona Buba mikimbio yake yupo kwenye eneo hili, lakini tazama namna ambavyo anakuwa na speed kuliko mabeki na kwenda kufunga mpira. Ukitazama kutoka kwa Mudathir Yahya cross ilipokuwa inatoka kwenda kwa Buba kulikuwa kuna takriban walinzi wawili mpaka watatu, lakini Buba wakati Mudathiri ana mpira alikuwa nyuma zaidi, ila tutaona namna ambavyo ameweza kumpa Mudathir Yahya. Basi unaweza ukamwona Buba yuko eneo hili, tazama walinzi wawili walikuwepo na mlinzi watatu, lakini anakwenda kukimbia na kwenda kuwini mpira, anampa Mudathir Yahya option ya kuweza kupiga mpira na kwenda kufunga. Unaweza ukatazama kwenye replay, unaweza ukatazama vizuri namna ambavyo mpira unakwenda, mpira unapigwa katika nafasi na Buba anawapa option ya kwenda kufunga. Kwa hiyo ukitazama unaweza ukaona namna ambavyo shambulizi hili Yanga walikuwa ni wachache kwenye namba, lakini kasi ambayo alikuwa nayo Buba imekwenda kuwapa Yanga option ya kuweza kwenda kupata goli hili ambalo lilikuwa ni goli la utangulizi. Kitu kikubwa ambacho Buba amekionyesha cha tofauti kwenye goli hili ni ile kasi ambayo amekuwa nayo, lakini alimuonyesha Mudathiri nafasi ambayo yeye anaweza kufika. Ukimwona wakati huu ambao anaondoka, unaweza ukaona namna ambavyo anachanganya. Alimpa Mudathiri option kwamba itangulize mbele, mimi naweza kufika na naweza nikafanya kitu. Ukitazama mpira namna ulivyokwenda mpaka ambavyo ukaenda kuzaa goli. Nitakwenda kukuonyesha hapo hapo goli la pili ambalo alilifunga katika mchezo huu. Hili ndio goli ambalo limeonyesha utofauti mkubwa kabisa kwa Buba. Ukitazama kabla ya Yanga kuwini mpira, mpira walikuwa nao Cosmo kama ambavyo unaweza ukaona hapa, wao ndo walikuwa na mpira wakijaribu kujenga shambulizi. Wakati Yanga hawana mpira, Buba anafanya nini? Unaweza ukamuona yupo kwenye mstari wa katikati akiwa anasaidia kwenda kukaba, lakini tazama namna ambavyo Yanga wanapoteza mpira, anapewa pasi, tazama namna ambavyo anaondoka, namna ambavyo anaachia mpira, lakini akiwa anatoa option ya kwenda kuupokea tena mpira. Nitakurudisha tena uone Yanga wakiwa hawana mpira, unaweza kuona Buba namna amedrop chini kwenda kwenye eneo hili kwa ajili ya kusaidia kwenye kukaba. Unaweza ukamuona ni huyu hapa alikuwa akijaribu kusaidia wenzie kwenye kukaba, lakini tazama namna ambavyo ana receive mpira na jinsi ambavyo anaondoka sasa kwenda kushambulia. Anaachia mpira kwenda kwa muda, anakimbia kwenye space na anakwenda kureceive.
Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza ambacho unaweza kuwa umekiona hapa ni namna ambavyo Buba na Mudathiri wanaelewana kwenye 1-2, lakini namna gani ambavyo wana react haraka, namna gani ambavyo pia ana kasi kubwa katika kwenda kuishambulia eneo la mpinzani. Lakini kitu cha ziada zaidi ambacho nimekiona kwenye goli hili, unaweza ukaona hapa namna ambavyo wanachagua engo kwenda kufunga. Hichi ni kitu cha tofauti zaidi nimekiona kwenye goli hili, namna ambavyo mtazame baada ya kureceive mpira, tazama namna anamtazama golikipa na kuchagua mpira na kwenda kuupiga wapi na kupeleka kwenye mwamba wa mbali. Hichi ndio kitu cha tofauti ambacho nimekiona kwake, kwa maana ya jicho la kuona golikipa ametoka amekwenda wapi na mimi naweza nikafanya kitu gani. Na hivyo ndivyo ambavyo nimejaribu kupitisha kwenye magoli mawili aliyofunga Buba hapo jana, uone namna gani ambavyo kiufundi ni mchezaji wa tofauti, kitu gani ambacho amekiongeza kwenye eneo la ushambuliaji la Yanga. Unaweza ukasema wamecheza na timu ndogo, lakini kuna vitu tunaviangalia kiufundi ambavyo mchezaji anavyo. Timu ikiwa haina mpira, tumemwona namna ambavyo anaongezeka kwenye eneo la kujilinda, lakini ana react vipi timu inapopata mpira kimekuwa ni kitu kikubwa zaidi. Lakini anakaa vipi kwenye nafasi, tumeona namna ambavyo amempa Mudathiri option ya kumpa pasi mbili za magoli. Huyo ni Buba. Tutakuja na tathmini za wachezaji wengi hapa kuona kile ambacho wanakifanya lakini pia strength yao kwenye timu ambayo wamekiongeza. Usisahau kusubscribe Macha TV kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo pamoja na tathmini ambazo tutakuwa tukikupatia hapa. Asante kwa wakati wako, kwa muda huu niseme chao.